Kipaji chako mtaji wako. Hata kama haujashinda Bongo Star Search, jitokeze kushiriki Bongo Star Search kwa sababu kupitia platform hii unaweza kuonyesha vipaji tofauti na ukapata watu wa kukushika mkono. Haijalishi umeshinda hujashinda. Ni platform ambayo inaweza kubadilisha maisha ya watu, ya vijana. Nafikiri wote mnaifahamu hilo, mmekuwa mashahidi kuona kwamba watu wengi wamebadilisha maisha yao na wamepitia hii platform na kufikia platform zingine, wakiwemo waheshimiwa. Nafikiri mnawafahamu waheshimiwa ambao walifanya kazi kwenye platform yetu ya Bongo Star Search, ikawatengenezea umaarufu na wanapiga kazi zao vizuri sana. Kwa hiyo hii kauli mbiu yetu, narudia tena, kipaji chako mtaji wako. Unaweza kawa ni mpiga kamera, mpiga picha mzuri sana, hicho nacho ni kipaji, na ukatengeneza maisha yako, ukaweza kudeal na familia yako na matatizo ambayo yanakuhusu. Kwa hiyo Bongo Star Search kama tulichowahi kusema ni kiwanda, pia ni sehemu ya kuweza kuonyesha mtu aonyeshe kipaji chake. Kwa hiyo kipaji cha mtu ni kitu ambacho hakiwezi kuchukuliwa na mtu yoyote, ni kitu ambacho umepewa na Mungu. Kwa hiyo tambua hicho kipaji, tafuta fursa kwa kupitia platform ya Bongo Star Search. Huwezi kujua nani anakuona akakushika mkono. Waliopita wengi wanaweza kutoa ushahidi huo. Kwa hiyo ndio hivyo tunavyoongea kwamba kipaji chako mtaji wako. Msimu huu tuna kama kawaida majaji ambao mmeona hapo. Lakini kawaida tunakuaga na majaji zaidi ya watatu. Lakini Master J atakuwepo, Salama Jabi naye atakuwepo kama judge na mimi kama chief judge. Kwa hiyo sijui jaji mwingine wanne atakuwa nani, sijui na mna shauku ya kumjua au la. Sijaweza kujua, lakini naona kama kuna kiti hapo ambacho hakina mtu. Sijui atakuwa nani, labda mimi mwenyewe fumbo kwangu. Lakini nafikiri tutamjua leo jaji mpya ambaye hajawahi kuwa jaji hapa kwenye hii meza. Lakini labda sijui, naona kiti kiko tupu. Kwa hiyo majaji wengine ndo kama hawa. Sasa waandishi wa habari, ningependa kuwataarifu kwamba tumekuwa tukipata maombi mengi sana kutoka mkoa wa Kigoma. Hatujaenda mkoa wa Kigoma miaka mingi sana. Nafikiri wote mnajua kwamba Peter Msechu anatokea Kigoma na BSS tulimpata huko Kigoma. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunaenda Kigoma after many years. Tunaenda tena Kigoma kutokana na maombi ya watu wa Kigoma kwamba tumewatenga na kuna vipaji vingi. Nafikiri mnafahamu pia kwamba wasanii wengi wenye vipaji vingi wanatokea huko pia. Kwa hiyo mwaka huu ni kitu kipya pia ni kwamba tunaenda Kigoma. Shukrani ziwaendee Star Times kutuwezesha kufika Kigoma, maana ndio mwisho wa reli eti. Kwa hiyo tutaanza kwenda tukianza safari zetu tutaanza kwenda Arusha. Arusha itakuwa ni tarehe 7 mpaka tarehe 8 Oktoba. Tutakuwa sehemu inaitwa SG Resort Mianzini, hapo ni Arusha. Mwanza tutaenda tarehe 14 mpaka tarehe 15 Oktoba, La Cairo Hotel Mwanza. Mbeya tutaenda tarehe 21 hadi 22 Oktoba, itakuwa ni City Pub. Kigoma tutaenda tarehe 28. Mimi niko excited sana kwenda Kigoma mpaka tarehe 29, hiyo ni Oktoba, itakuwa Kidinyama Beach, inaitwa Kidinyama Beach Resort. Dar es Salaam. Dar es Salaam itakuwa tarehe 3, 4 hadi 5 Novemba, makumbusho ya Taifa. Hapo tunapofanyaga makumbusho ya Taifa ndio Dar es Salaam tunafanya zaidi ya siku 3. Kwa hiyo kitu kingine kipya, tumegundua kwamba kuna tatizo la management. Washiriki wengi wakimaliza Bongo Star Search wanahitaji management. Sisi kama tunawaambiaga kila siku, sisi sio managers wala sio record label. Kwa hiyo kuna kampuni imejitokeza ambayo nitawapa nafasi wajielezee.
ambayo watakuwa tunashirikiana nao katika managing artists ambao watakuwa wamepitia kwenye Bongo Star Search. Nzuri.
Dr. Mapana, habari ya saizi? Shikamoo. Haya, sawa. Sasa sisi tunashukuru kwa niaba ya Master J. Tampa kidogo microphone aongee bamkwe baadaye kidogo. Lakini tunawashukuru sana kwa kufika na kwa niaba ya kila mtu ambaye yuko humu ndani, timu nzima tunawashukuru kwa kufika na yetu matumaini mtatusupport sana msimu huu, msimu wa 14, na zaidi tukijua kwamba tutaenda Kigoma. Kazi imekuwa ni ndefu kwa muda mrefu, lakini imekuwa ikifanywa na on a serious note, kauli mbiu ya mwaka huu nadhani inasema kila kitu. Ajira zimekuwa ngumu na tumegundua kwamba watu ambao wana vipaji huwa wanavificha kwenye nyumba, wanavikalia. Alafu mwisho wa siku wanalalamika kwamba hakuna ajira. Ajira sio lazima tu uwe unajua kuimba au kuwa mtaalamu wa kompyuta au mtaalamu wa kufagia. Kuimba pia ni kipaji kama tunavyoona vijana wengi saizi wanatoa ajira kwa wenzao kwa sababu ya vipaji ambavyo wanavyo. Kwa hiyo nadhani tukilichukulia hili swala serious, tunaweza tukafika mbali. So tungependa kutoa wito huu kwa yeyote ambaye anatuangalia na kutusikiliza, kuja, kutoogopa. Kipaji chako ndo passport yako, ndo license yako, ibuka, na sisi bila shaka ni wakarimu sana na mioyo yetu iko safi. Tunashukuru sana.
Mimi naomba nisiongee sana, unajua mimi sijuagi kuongea.
Asante.
Timu nzima ya BSS asanteni kwa kunichagua tena, kwa sababu najua nilichaguliwa. Ningeweza kusema mnitaki tena, ingawa mimi ni mkorofi. Mheshimiwa Mapana, kwanza samahani, ningeanza na wewe. Ningeanza na taasisi ya serikali. Asanteni sana kwa kutusapoti miaka yote hii hapa. The fact kwamba bado mnatusapoti it means kitu ambacho tunakifanya mnaona kwamba kuna manufaa. Mimi naomba tu niseme kitu kimoja. BSS, narudia tena, waandishi wa habari, naomba mfikishe, BSS sio record label. Mnaelewa maana yake? BSS sio record label. Mambo ya kusema BSS ni platform ambayo kuna wasanii ambao wana vipaji, kuna wadau kwenye music industry kama record labels na managers na management teams. BSS iko katikati. Kazi yetu ni kusema jamani, kuna hawa. Umeelewa? Kigoma leo hii kama mimi bado ningekuwa na record label, ningekuwa na mimi yani naangalia BSS kila kipindi kikirushwa Star Times. Zamani mimi na Pifa ilibidi tunanunua tiketi ya basi tunaenda mikoani kutafuta vipaji. Umeelewa? Lakini BSS is doing that for our wadau. Umeelewa? Lakini yani ni kama vile wamekaa. Mimi kazi yangu ni kusema ukweli, ndio maana watu wanipendagi.
Washiriki hawatoaji ushiriki.
Umeelewa? Hawa washiriki tukishasema jamani, hawa hapa mna uwezo kuja kuonana na management ya BSS, wanawaunganisha. Eti kwani mnachaji milioni 10 ili wachukue washiriki? Si bure. Kenya hivi ni bure, mnanisikia kitu ninachosema? Mimi sielewi. Ulaya, nitoe mifano mizuri. Zile platform kama hizi hapa, record labels by the time wamefika top 20 wameshasainiwa. Umeelewa? BSS kazi yake ni kusema tumeenda Kigoma, kuna hivi vipaji, wadau wanatakiwa sasa kuchangamkia fursa. Basi sitaki tena kusikia masuala ya kwamba oh, record label, record label. Mjue tofauti ya producer, beatmaker, session musician, singer.
Yes.
Umeelewa? Talent search platform, TV based. Mwanze kuelewa tofauti. Mimi nawapa elimu.
Hili ndio tamasha lenyewe ambalo limekaa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo msimu wa 14 leo rasmi unaanza. Nikisema BSS mtaji wako utamaliziaje? Naomba tuchangamke kidogo. BSS msimu wa 14, kipaji chako
Mtaji wako
Yes, hiyo. Kwa hiyo hiyo ina maana kubwa sana. Kwa hiyo huu ndio wakati wa wale watu wote. Nakumbuka miaka miwili iliyopita tulijaribu kufanya format tofauti kidogo, ambayo ilikuwa ni kitu ambacho watu wengi walitamani kuona kitu cha tofauti, lakini sasa hivi tumerudi kwenye ile asili yetu ya kwenda kusaka vipaji kule mtaani, lakini kubwa zaidi ni wale watu wa Kigoma ambayo kwa muda mrefu sasa kwa kupitia BSS tunaenda kuwafikia kama zile tarehe zilizotajwa hapo awali na madam.
unanitakia kuyaongelea.
Naomba leo niseme kwamba huu ndio wakati wao, na kwa sababu sisi Star Times kushirikiana na BSS tunawasikiliza Watanzania walio wengi, tulipata request nyingi sana ya kuwa tunakuja na mikoa tofauti tofauti kila season. Kwa hiyo this time around ni wakati mzuri kwa Kigoma kwa sababu ni kwa muda mrefu sana, lakini niweze kuwakumbusha kwamba BSS itakuwa inaruka kupitia channel ya ST Swahili pekee kupitia decoder za Star Times ambayo itaanza kuruka rasmi tarehe 22 Oktoba. Itakuwa ni kila siku ya Jumapili saa 3 kamili usiku. Lakini bado kuna vile vitu vinaitwa vionjo. Itakuwa kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa kupitia ST Swahili inayopatikana decoder Star Times pekee saa 2:30 usiku. Kwa hiyo hiyo ndo ratiba ambayo kama alivyosema madam, kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 8 tutaanza kwenda kwenye mikoa audition, lakini pia tutakuwa na ile audition ya online audition huko baadaye tutaitangaza. Kwa hiyo huu ndio wakati mzuri wa kuweza kujiunga na familia ya